Mungu amekupa plastiki ya kuimba, imba vizuri usinungunike. Akikupa plastiki ya kuhubiri, hubiri vizuri usinungunike. Akikupa plastiki ya kuwa karama ya masaidiano, usichoke kupatanisha ndoa za watu, watu waliogombana. Hiyo ndio plastiki yako. Kuna mkate wako mule ndani. Mwangalie jirani yako, hata kama hajui Kinyakyusa, mwambie kakete mundobo. Kaangalie kwenye plastiki, maana humo ndimo kulipo na mkate. Dunia inafikiri tunapomtumikia Mungu tunateseka. Anasema yani watu waliokoka wanatia huruma, wachungaji wanatia huruma, waimbaji wanatia huruma, sijui nani wametia huruma. Hawajui kwenye hiyo hiyo huduma Mungu aliyotupa kuna mkate. Wewe hujawahi kuona kuna watu wengine niwahi kusema hapa, hulipwi ukiimba kanisani huna posho, ukifanya chochote huna posho. Ni mzee wa kanisa unahangaika na makapu na kuhesabu sadaka zinaishia tu kwa mhasibu, huna posho, huna chochote. Lakini kwenye uzee wako humo una plastiki mkononi, una plastiki mkononi. Ndio maana unaangalia kwenye duka lako, Mungu anawaleta wateja hata ambao hukutarajia. Tayari ndio mkate wako huko kwenye plastiki. Una kaduka hapa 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 Kariokoo, kako kwenye kona, lakini Mungu anawapofusha humo njiani, wanapita bidhaa ambazo ni sawa na za kwako unazouza, ziko tu kuanzia barabarani, wamenyoka paka kwenye kakona kako ndo wanafunga mzigo, paka kwenye kaduka kako ndo wanachukua vitu, paka kwenye duka lako ndo Mungu anafungua macho yao, ndo wanajua he, mashati yako hapa. Utafikiri huko hawakuyaona mashati. He, majinsi yako hapa. He, masufuria yako hapa. He, nguo za watoto ziko hapa. He, nguo za harusi ziko hapa. Kumbe Mungu amekuletea kwenye plastiki, amekuletea mkate wako. Wewe tumika kwa uaminifu, usinungunike. Amen. Kwa hiyo sisi hatuko miongoni mwa wasitao, mwa waliokata tamaa. Tunamjua tuliyemwamini. Nakumbuka pambio moja alikuwa linaimba zamani, siku hizi sijui kama watu wanalifahamu. Walikuwa wanasema, ninamjua aliye mwamba, aliye nioko, ni Bwana Yesu ninamjua. Haya, huyu mwimbaji nafikiri kuna watu walikuwa wanamsumbua, walifikiri atakata tamaa. Walipokata misaada, maana waliahidi tutakusomesha wakaacha. Yawezekana waliahidi tutakuchangia kwenye harusi yake wakaingia mitini. Yawezekana waliahidi kumpa vitu fulani wakaingia mitini. Yawezekana waliahidi vitu mbalimbali wakamkataa, wakamwacha kwenye mataa. Lakini wimbo ukaja, ninamjua aliyeniokoa, aliye mwamba, nina uhakika naye. Na sisi tunamjua huyo. Tunajua thamani ya wokovu wetu, tunajua thamani ya wokovu tulikotokea. Wengine hatukuwa hivi, tulikuwa watu tulioharibika, jamii ilitukataa, kwenye mahesabu tulikuwa hatumo, lakini Yesu ameturudisha. Yesu amerudisha hadhi yetu. Hatukati tamaa wala hatutakatishwa tamaa. Awe mtu, ziwe mali, viwe vyeo, yawe makanisa, ziwe vikundi mbalimbali, haviwezi kutukatisha tamaa. Tutaendelea kusonga mbele, maana tunamjua, hatuwezi kukata tamaa. Hatuko miongoni mwa wale wasitao. Amen.